Mzee, unaitwa nani? Ulikuwa unafanya kazi wapi mzee?
Nilikuwa ninafanya kazi mkoani Lindi.
Mkoani.
Ndiyo.
Umestaafu?
Ndiyo.
Umestaafu mwaka gani?
Mwaka 2012.
Mwaka 2012.
Ndiyo.
Kuna watu walikuwa wanataka uwapatie na wewe wao kiinua mgongo, lakini haukutoa hicho kiinua mgongo. Kwa nini?
Sijui kama kulikuwa na watu wa namna hiyo.
Kuna watu walitaka wale na wewe kiinua mgongo. Hapo ulipo macho yameondoka.
Ndiyo.
Na anaona nyumbani kwako.
Ndiyo.
Yule mdudu uliyekumbana naye akakupofusha macho, anazunguka pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ala.
Anahangaika sana, kwa nini huyu mtu ameenda kwenye moto?
Ala.
Yes, ungeshangilia kwa makofi kwa Yesu. Yes!
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwaminifu.
Kabisa kabisa.
Tunataka macho ya mzee huyu yaachiwe.
Amen. Amina.
Yarudishwe.
Amen.
Uko tayari kumrudishia macho?
Tuko tayari.
Sio ameni kwa maombi ya style unayoomba.
Kabisa.
Unajua kuna maombi ambayo yanalazimisha shetani atapike watu hata kama amewameza.
Amen. Amina.
Lakini kama ukiomba kwa ulegevu, maanake utamsaidia shetani kuendelea kumeza watu.
Amen. Kabisa kabisa.
Tunataka tumuombe Yesu.
Amen.
Macho ya mzee huyu yaachiwe.
Amina.
Mzee huyu amehangaika.
Kabisa.
Mzee huyu ameteseka.
Yes.
Mzee huyu ameumia.
Amina.
Mzee huyu amekuwa na kilio.
Amen.
Lakini leo kilio chake na machozi yake yanaenda kufutwa.
Ndio. Amina. Amina.
Tunataka uelekeze mkono kwake.
Amen.
Umwambie Yesu asimame kwa mzee huyu.
Ndio. Ndio.
Na yule adui aliyoko nyumbani saa hii akamatiwe pale pale.
Amen. Amina.
Asifurukute.
Amen.
Wala asiende popote.
Ndio.
Akutwe kama alivyo.
Ndio.
Tuombe katika jina la Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wewe achilia mkono wako Bwana ukapate kushuka kila vikosi vya namna yote vinayekatisha katika nyumba yake. Yesu, achilia nguvu zako, wale maadui wote